Kundi la wapiganaji wa Kipalestina la Hamas linasema kuwa kiongozi wake nchini Lebanon, Fateh Sharif Abu El Almin, amefariki dunia pamoja na baadhi ya jamaa zake katika shambulio la anga la Israel kusini mwa Lebanon. Hamas inasema kuwa aliuawa katika shambulio dhidi ya nyumba yake katika kambi ya Albasi kusini mwa Lebanon. Shirika la habari la serikali la Lebanon liliripoti shambulio la anga dhidi ya kambi hiyo karibu na mji wa kusini wa Tiro. Ingawa Hamas wako Gaza ambako Israel imekuwa ikipambana nao tangu mashambulizi ya Oktoba 7, pia wapo nchini Lebanon. Makundi ya Hamas na Hezbollah yote yanaungwa mkono na kufadhiliwa na Irani. Irani inasema vitendo vya kihalifu vya Israel vitajibiwa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Nasser Kanaani, anasema Irani haitaacha vitendo vyovyote vya uhalifu vya Israel bila majibu. Akizungumza wakati wa mkutano wa wanahabari wa kila wiki wa kwanza tangu jenerali mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Irani kuuawa katika shambulizi la Israel siku ya Ijumaa, Kanaani anasema Irani haitafuti vita lakini haiogopi. Habari zinasema maoni yake yanalingana na yale ya kiongozi mkuu wa Irani Ali Khamenei ambaye alisema mwishoni mwa juma kwamba hatua za Israel hazitapita bila kulipiza kisasi. Hezbollah ambayo Israel inalenga nchini Lebanon ni moja ya makundi ya wanamgambo katika kanda ya Mashariki ya Kati ambayo inaungwa mkono na kufadhiliwa na Irani.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.